Jina langu naitwa Saidi Sudi Saidi, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha AAFP, na leo hii tumekutana hapa kuanza shamra shamra za mkutano mkuu ambao utafanyika kesho. Lakini leo tumeanzisha kwa mara ya kwanza jukwaa la kina mama ambalo lengo kuu ni kuwashajiisha wanawake ndani ya nchi yetu ya Tanzania kujielewa kwamba wao ni sehemu ya jamii inayohusika katika masuala mazima ya kuongoza nchi hii. Kwa vile pia nimechukua nafasi ya kuwakumbusha wanawake kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amejitokeza wazi wazi katika kutetea haki za wanawake Tanzania, kiasi ambacho wanawake wote wanatakiwa waige mfano wake ili waweze kujitokeza katika kugombea nafasi za uongozi wa urais, ubunge, uwakilishi, udiwani, wenyeviti wa vijiji, ili kwa misingi ya kutaka kuifanya nchi yetu ipate nafasi ya kuwa sawa kwa sawa. Suala la uongozi ni tofauti sana na suala la dini. Suala la dini ndio lina mipaka yake, lakini suala la uongozi halina mipaka. Mwanamke yoyote anaweza kuongoza nchi hii. Mwanamke yoyote anaweza kushajiisha viongozi mbalimbali, kwa sababu hii ni sehemu moja ya kazi, na Mwenyezi Mungu ameagiza watu wafanye kazi. Kwa vile katika mazingira haya sisi tunamshukuru sana Mama Samia kuwapa nafasi kubwa wanawake katika kujitambua, na hata yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele katika kujenga serikali yake. Wanawake wengi amewapa nafasi, na Rais wa Zanzibar pia naye amechukua nafasi hiyo ya kuwapa nafasi wanawake, kwa vile hakuna sababu ya vyama vya siasa kuchukua fursa hii ya kuwashajiisha wanawake kujenga taifa lenye usawa wa 50 kwa 50. Chama cha AAFP kinategemea kuanza mikutano ya hadhara, lakini katika mazingira yale ya uadilifu, kwa sababu mikutano hii si leseni ya kufanya fujo katika nchi. Hii ni mikutano ya kushajiisha maendeleo, kutoa kasoro na kuelekeza na kushauri ili tuweze kupata yale ambayo tunayahitaji. Huwezi kusema kiongozi aliyepo hafai eti kwa sababu tu wewe yako hayawi. Anafaa kwa maana ya kwamba wewe sasa uelekeze lile ambalo unataka lifanywe, basi afanye. Lakini ukisema wewe kwamba huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai, sio mikutano ya hadhara inavyotakiwa. Mikutano ya hadhara inatakiwa ishajiishe wananchi kudai maendeleo yao kupitia wabunge wao, kupitia vyama vyao, kupitia taasisi mbalimbali, ili miaka mitano imalize kwa salama na amani. Sisi tunategemea kwanza tumalize mkutano mkuu wetu. Baada ya hapo mwezi huu huu wa Februari tunategemea kufanya mkutano wetu wa hadhara katika mkoa wa kwanza kabisa Dodoma, ili kufanya kwamba taifa hili sasa limeelekezwa kwa makao makuu yake ni Dodoma, basi na sisi tunakwenda kuanza Dodoma.
Kwa jina naitwa Nancy Mrikaria, ni makamu mwenyekiti wa chama cha AAFP. Leo ni siku ya uchaguzi kitengo cha wanawake, jukwaa la wanawake AAFP. Ni siku ambayo tunafanya uchaguzi. Kila baada ya miaka mitano chama huwa kinafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo na leo tuko kwenye uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi tumeamua kuzungumza kidogo na wanawake kuhusiana na utendaji kazi wa kitengo cha wanawake, ambapo kama jukwaa la wanawake AAFP tunatakiwa tufanye kazi zetu kwa mujibu wa taratibu na katiba ya chama, lakini pia kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao watakuwa na uwezo kusimamia hili jukwaa la wanawake katika kipindi cha miaka mitano, ambao watafanya kazi kwa weledi, kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba shughuli za chama zinakwenda kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia kupata viongozi ambao watasaidia kusimamia chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa pamoja na udiwani na ubunge. Serikali za mitaa kuna vijiji, vitongoji na ngazi ya uchaguzi wa elfu mbili, hiyo ni 2024, lakini 2025 ni uchaguzi wa ubunge na udiwani. Kwa hiyo wanawake tunaaswa kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba nafasi hizo tunazikava vizuri, kupata watu ambao watakuwa na uwezo kushiriki hizo chaguzi na kuhakikisha kwamba tunapata wanawake wenye uwezo kushiriki na ambao watakiletea Chama ushindi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, kwa kushirikiana na mshikamano, kazi kwa weledi, kushirikiana, mshikamano, kwa upendo, ili tuweze kusogeza chama cha AFP mwisho tuweze kushika dola. Kwa hiyo hii nasema ni siku yetu ya historia kwa chama, kwa sababu miaka yote ya chama na ni vipindi vitatu vya uchaguzi. Uchaguzi wa wanawake huwa unafanyika katikati ya uchaguzi wa chama, lakini mwaka huu tumeorganize tukahakikisha kwamba kitengo kama kitengo kinakaa, jukwaa kama jukwaa linakaa kufanya shughuli, kusimamia chaguzi kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo leo tumefanikisha hili zoezi, ni jambo ambalo ni jema katika chama chetu, na tutajipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunajenga umoja, mshikamano katika jukwaa hili la AFP kuhakikisha kwamba tunaleta mafanikio zaidi.
Kwa jina naitwa Hidaya Ali Khamisi, ni mwenyekiti kina mama kutoka Zanzibar kwa chama cha AFP. Lakini tumekuja hapa kufanya mkutano wa kina mama, uchaguzi wa kina mama, ili kina mama tukiwezesha tunaweza, kwa sababu hata Mama Samia hakufikiria yeye kwamba atakuwepo pale, lakini alhamdulillah mpaka saa hizi yuko pale. Na sisi vile vile tunataka tuko ngazi za chini, lakini baadaye tufikie hatua aliyofika Mama Samia, na hiyo nia tunayo na tamaa, ila kinachotakiwa kwa kina mama ni nguvu kazi ya chama iendelee ili tuweze kusonga mbele.
Mwenyekiti, umekuwa katika uongozi kwa miaka 5. Nini mafanikio mpaka sasa ya katika upande wa wanawake chama cha AFP?
Mafanikio kwa kweli ni mazuri, kwa sababu chama chetu kwa upande wa Zanzibar kilikuwa wanawake ni kidogo sana, walikuwa kama ni watano sita tu, lakini sasa tumefikia wanawake tunafika hadi 200. Tunafanya mkutano wa hadhara wa wanawake watupu na inatosheleza. Kwa kweli tumepata mafanikio mazuri sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.